Sababu ya jambo moja ama lingine, atujulishe so that we take an immediate action ya kuhakikisha huyo mtoto ameingia shuleni. Tunakubaliana ama hatukubaliani? 100% transition to school, to senior school is a must. Hiyo hakuna debate, mkubali msikubali. So also as we do that, kama tunataka the future generation to use or to benefit from these resources, the wetlands and all the resources that we have, the forest, ni lazima tuangalie wameepuka mambo ya kutumia pombe, mambo ya kutumia drugs. Otherwise tukiwawacha watumie madawa na pombe, hawawezi wakatusaidia, hawawezi wakajisaidia. So it is our collective responsibility as leaders, as community, tuhakikishe ya kwamba tunaangalia mienendo ya watoto wetu, our youths, so that they follow in our footsteps, waweze kuchukua ile nafasi ambayo tuko nayo, na hawawezi wakachukua kama watakuwa wameharibiwa na mambo ya pombe na mambo ya drugs. Na ni onyo pia kwa wale wote ambao wanauza pombe haramu, wale wanauza bangi, siku zao tunazihesabu na tunawaambia wakome. Kwanza hapa Ena kuna watu wanauza pombe haramu na hawauzii mbali na police station, hawauzii mbali na police station. Kwa hivyo hata wale askari ambao wako hapo Ena, tunasema wajukumike na wahakikishe wamefanya kazi yao, na wananchi waendelee kupeana information ili tuweze kumaliza hiyo pombe haramu, ndio vijana wetu waweze kufaidika, wawe watu wa kutegemewa siku za usoni.